Shosti Tusemezane.
Jamani, hebu naombeni leo tuongeeni vizuri sana. Kwa nini watu they hold abuse? Kwa nini watu wanakaa kwenye abusing relationship? Kwa nini watu wanakaa kwenye abusing marriage? Kwa nini watu wanakaa kwenye abusing friendship? Kwa nini watu wanakaa kwenye abusing? Sawa? Yaani kwa nini watu wana hold manyanyaso? Kwa nini? Kwa nini watu wanakaa na kuhold manyanyaso? Sawa? Mimi I'm just think out loud. Kwa mtu yoyote mwenye comment yoyote ataniambia pia. Umeolewa au una mahusiano, huyu mwanaume anakupiga, anakufanyia domestic violence, anakuabuse, au huyu mwanamke anakunyanyasa, whatever it is, sana sana scenario za wanawake ambao wanavumilia. Alafu ukikaa na huyu mwanamke anakwambia, unajua mume wangu ana trauma. Unajua hakuwa na mother's figure kwenye maisha yake. Unajua baba yake alikuwa anamnyanyasa. Why? Kwa hiyo kama yeye amepitia hayo aliyopitia, wewe ndo nani? Wewe ndo punching bag ya kuhold au maumivu aliyopitia kwa kujifariji kwamba things gonna work out? No, you are not supposed to be that way. Why does somebody anakupunch and unaanza kusema unajua maybe it's my fault. Unajua sasa nikiondoka watoto itakuwaje? Unajua anafanya hivi kwa sababu anajua. No, hafanyi hivyo kwa sababu, anafanya hivyo kwa sababu yeye ndio hivyo alivyo. Sawa, anafanya hivyo kwa sababu labda level ya heshima kwako haipo. Anafanya hivyo kwa sababu ushamuonyesha kwamba hakuna alternative. Anafanya hivyo kwa sababu wewe umekubali manyanyaso. Anafanya hivyo kwa sababu ya wewe umekubali, na anafanya hivyo kwa sababu anajua amesha ku abuse to the extent ambayo uko very emotionally damaged. Sawa, uko very damaged by emotionally and huna namna. Amefanya hivyo kwa sababu amesha ku, wengine wanasema brainwash, amekutorture to the extent ambayo uko kwenye yako ka small world of yours na unaamini kwamba I'm deserving to get it. You are not deserving. You are not deserving to be abused. You are not deserving to somebody to provoke to you. You are not deserving to not be treated like not a human kwa sababu umezaa na mtu, kwa sababu ni baba mtoto, kwa sababu ni mume, kwa sababu tunatakiwa. No, you are not deserving that. You are not. Kwa nini you are not deserving that? Kwa sababu unajifariji. The more unavyojifariji, the more unavyotoa excuse, the more unavyompa chances za huyu abuser wako kuwa awe abusive kwako. Yaani huyu anayekunyanyasa aendelee kunyanyasa. Kwa nini? Kwa sababu unajifariji, kwa sababu unamkingia kifua. Ah, unajua tu vitu vitakaa sawa lini? Miaka 8 ya ndoa unapigwa, unanyanyaswa, unachitiwa, unaletewa watoto nje, vitakaa sawa lini? Lini vitakaa sawa? Haviwezi kukaa sawa kama mtu anayekuheshimu, mtu yoyote vile anayekuheshimu. Mimi kuna siku nilimuuliza mtu very personal question. Kuna vitu alikuwa anafanya kwa mtu, nikamuuliza mfano, hivi vitu unavyofanya dada yako angekuwa anafanyiwa na boyfriend wake kama hivi au mume wake kama hivi, ungekubali? Akasema hapana, nisingekubali. Nikamwambia kwa nini wewe unafanya kwa mtoto wa mwanamke mwenzio? Kwa hiyo wengine wanafanya kwa sababu umeonyesha kwamba huna kimbilio. You understand? Umekaa unamwambia kwamba unajua mimi nikienda nyumbani kwetu pale ni nyumbani kwenu. Yaani nikienda nyumbani kwetu nitaonekana ndoa umeshindwa. Basi ushindwe hivyo hivyo, endelea kukaa hapo tukubebe ukiwa jeneza. I mean it. Nakasirika kwa sababu most of the women they hold the abuse kwa kujifariji. You people, you are not to hold that abuse. Hana trauma, hana nini. Wewe ndio unayejifariji kuendelea kusubiri, kuendelea kumpa nafasi ya kukuabuse. Endelea kuvumilia ukiamini vitu vitabadilika, havibadiliki. Wala wewe sio sababu. Mtu yeyote anayefanya, wanaita necessity, wanaokufanyia vitu vibaya, sometimes you are not the reason, sometimes their background ni reason, sometimes they are who they are to you. Lakini huyo mtu anaweza akawa na mtu mwingine na asimfanyie hivyo, akawa na mtu mwingine akamuheshimu, umeelewa? Lakini kwa sababu umeonyesha the weak points, sikulaumu, lakini nakwambia ukweli, kwa sababu umeonyesha the weak point na umempa nafasi ya kufanya chochote, anafanya chochote. It is what it is. Anafanya chochote. So it's up to you to make up your mind, au it's up to you to hold mpaka watu waje kukutoa hapo ukiwa sio mtu tena. Kila la heri.